Bana, pisha mbele hapo pashakwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana. Hii ni Spoga Online, mimi ni Isaa Dede, moja wa mataifa chumvi ya mawe, Mwinto Brigado. Nimeanguka bwana mpaka hapa Ubungo Maji kuzungumza na mashabiki wa soka. Niko na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Dokta bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana, tupo hapa tunazungumzia kuhusiana na pre-season. Tuanze na chama lako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Jana bwana wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la pili na wakiweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa mabao 3-0. Jean Charles Ahoua akitupia bao mbili, lakini pia Okejepha kiungo huyu akiweza kufunga bao moja la kukamilisha ushindi. Unazungumza vipi kwanza kwenye pre-season hii, lakini pia na matokeo haya ambayo mmepata katika mechi yenu ya kwanza tangu mmeenda pre-season? Dokta.
Kweli ndugu yangu, sisi tunajenga timu. Umeona, na unapojenga timu kama alivyosema ndugu yangu aliyopita Bwana Benjamin, huwezi ukaenda kwanza na timu kubwa, unaanza na timu hizi za wastani za hali ya chini, ili ujipime kwamba ujielewe kwamba je, mimi uwezo wangu ukoje. Na ndio maana tumekwenda kule Misri tukacheza na ile timu, tumepata goli 3, tumeshinda, nashukuru. Na kocha naye pale sasa anaangalia, je, uimara wangu uko wapi na udhaifu wangu uko wapi, sababu hapo hapo lazima kuna uimara na udhaifu. Kwa hiyo kocha keshaangalia, ataangalia na hizo mechi nyingine zinazokuja, jibu litapatikanika ndugu yangu.
Wewe vipi kwa namna ambavyo mmefanya usajili katika msimu huu, umeridhishwa nao kwa 100%? Kwa sababu tunaona wamesajiliwa wachezaji kwa maana ya wastani wa umri ni vijana, lakini pia wengi wakicheza katika mataifa yao. Wewe dokta, umekulizisha huu usajili?
Mimi usajili umeniridhisha asilimia 101, 101, sio asilimia 100 tu, asilimia 101.
Dokta wewe.
Kweli ndugu yangu mtangazaji, nakwambia ukweli. Sababu ndugu yangu sisi kama ni tabu tulishaipata sana. Umeona, tumeshateseka sana miaka mitatu, tukapachikwa majina mengi, tukapachikwa majina mengi ambayo hata kuyataja hayafai, lakini sisi tumekubali, ndio utani wa soka.
Ndio.
Sasa tumejitafuta sasa hivi, sasa tumejipata.
Ai, mmejipata dokta.
Tumejitafuta sasa hivi, tumejipata. Sasa kitakachotokea, kitakachofuata sasa, kila mtu ambaye alitufanyia kisasi na sisi sasa ndio wakati wa kulipiza kisasi. Hatutomwacha mtu salama, klabu yote hatutoiacha salama.
Kwa watu wote huko bwana wanaambiwa pisha mbele pashakwa kubaya.
Yaani wajiandae, yani wajiandae. Yaani sasa hivi yale Maryland waipishe Scania. Sasa hivi sisi wachezaji wetu ni kama ni gari barabarani ni Scania. Kwa yale Maryland, Mafiat 682 yale na Maryland ya, kwani hujui bwana kuna klabu ya wazee bwana inayosajili wastaafu?
Mafiat na Maryland wakina nani hao?
Kuna klabu hapa inasajili wastaafu, wewe uelewi bwana? Bwana, ujue ndugu yangu mtangazaji, unapofanya kazi serikalini kuna sehemu unaenda kuchukua NSSF yako. Umeona? Kwa hiyo kuna pension.
Pension.
Kwa hiyo kuna wachezaji wamefanya kazi Simba, sasa hivi wanaenda Yanga kule kuchukua pension yao. Kuna mzee Bareke pale, kuna mzee Mkude, kuna mzee Chama. Umeona? Kwa hiyo Yanga pale ni kama vile unavyoona NSSF, watu wanakwenda kuchukua mafao yao.
Lakini wanasema wazee huwa kwenye kijiji wazee wakiwepo wengi kunakuwa na busara, maana yake kunakuwa na utulivu. Haiwatishi kuona Young Africans kwa namna ambavyo walikuwepo wanaelewana pamoja na kiwango bora walichokuwa nacho, lakini wachezaji wanaoongeza ni wachezaji wenye experience, lakini profile yao ni kubwa.
Nikwambie kitu ndugu yangu, kila kwenye kijiji hakikosi wazee na wazee ndio wenye busara. Lakini hayo maneno ni maneno yaliyopitwa na wakati. Ni sawa sawa kama useme aliyo juu mkoje chini. Siku hizi kuna magorofa unaweza ukaishi hata miezi 6 huko huko juu. Kila kitu ukafanya huko kwa miezi 6. Sasa wakati unamsubiria huko mwenzako keshafanikiwa huko, wewe ndio unasubiri. Kuna mesali nyingine sasa zimeshabadilishwa bwana. Umeona? Kwa hiyo mimi nakwambiaje, hao Yanga hao wachezaji waliochukua mpira na mambo ya wazee ni vitu tofauti. Mpira natakiwa kijana kukimbia na kuforce. Sio mpira kusema kwamba wasajili wale wazee watakuletea matunda. Wale sasa hivi wameshachoka, wameshakuwa wazee.
Kwa style mnaokuja nao sasa hivi labda kuelekea katika tarehe 8 hiyo mtakuwa mnapiga pira gani? Pira la spidi sana, vyenga vingi.
Linarudi lile pira biliani baba, linarudi. Lile pira la kina Miquissone la kina Mugalu, wachezaji watatu wamefunga goli 45, ndio sasa hivi ndio wamerudi sasa hivi. Ile Miquissone, Mugalu, kuna Chama wamefunga wachezaji watatu wana goli 45, ndio Simba ya sasa hivi ndio inaokuja hii.
Dokta. Chama. Tuanzie kwanza kwenye department ya mbele kwa maana ya ushambuliaji.
Yuko kijana mdogo Valentino Mashaka, lakini tunaona yuko Mukwala, lakini pia yuko na Koblan.
Hiyo sasa, ndugu yangu mtangazaji, hiyo ni jukumu la kocha. Kocha ataangalia mwenyewe kule aweke mashine gani. Ujue safari hii tunataka kutoa dozi kwa kila mgonjwa anayeingia, tunamwangalia na ugonjwa gani. Huwezi ukazidisha dozi, unaweza ukamoverdose ukaua. Kwa sasa hivi tutaangalia kwamba mgonjwa huyu kidogo ana malaria, huyu kidogo anataka apate dawa fulani. Na huyu
Mgonjwa gani mnaweza mkamoverdose kwa hasira mlizokuwa nazo?
kumoverdose, sisi tuna mgonjwa mmoja hata kama ana malaria tutamwandikia huyu ana UTI, ana malaria sugu, ana malaria kibao, andikia ili tumoverdose, alafu azimike ili sisi tupate kwa kupita yani.
Nani huyo?
Si klabu ya wazee, klabu ya wazee kwani huijui?
Kwa huyo mtamoverdose huyo.
Ndio manake klabu ya wazee, klabu moja iko mtaa Jangwani pale kwa wafuga mbu, ile ndio klabu ya wazee pale.
Kwa wafuga?
Kwa wafuga mbu aka Magoma United.
Magoma United.
Magoma United.
Kwa tarehe 8 kazi wanayo.
Mimi nakwambiaje? Hiyo tarehe 8 mimi namshauri tu dadangu Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ambulance zote zihamie kwa Benjamin Mkapa pale, maana wananchi hawataamini kitakachotokea. Kitakachotokea hawataamini. Kwa hiyo mimi namshauri dadangu waziri wa afya Ummy Mwalimu, ambulance zote azipeleke pale Lupaso Benjamin Mkapa pale, hawataamini.
Dokta, unajiamini sana wewe.
Mimi nakwambia kaka, ndugu yangu mtangazaji, najiamini na timu yangu. Mimi najiamini na timu yangu, achana nao wazee wanaokimbia kama wanariadha. Mimi najiamini na timu yangu, nimesajili Serengeti Boys, wachezaji vijana wenye nguvu, damu changa. Umeona sasa wale wazee watapeana dakika za kupeana pale. Kuna mzee Chama atacheza dakika zake 12 pale, atatoka, ataingia mzee mwingine pale, mzee Dube. Na ule mzee Dube mimi nakwambia ukweli, kama atacheza mechi 6 kwenye pale klabu ya Yanga pale, mje mnipige makofi nyinyi waandishi wa habari. Mimi nakwambia ukweli. Ile inaonekana gari la mkaa. Na hata
Kwa ile 1 2 3 4 5 6 akifikisha tu.
afiki lile gari la mkaa.
Dokta, nikutafute na kuwamba makofi.
Unitafute unipige makofi hadharani, uje hapa unipige makofi hadharani, lile gari la mkaa shehe. Hata hivyo Azamu ashukuru ametoa matatizo, Azamu ashukuru ametoa matatizo. Lile we itunze lile gari la mkaa Dube.
Bwana dokta, tunaitunza hii. Na mimi sikupige makofi, mimi nakupiga mkerubu.
We sio mimi nimeliona hilo kerubu.
Umeona mkerubu? Hebu angalie. Ile
Mimi nimeliona hapo nageuza tena. Mimi siku nitakuwa kama Biblia, ukipiga shavu la huku nageuza la huku.
hapo.
Wale mwenye nageuza, wala usipate shida.
Mwenyewe.
Mimi kama Biblia siku ile.
Mzee Dube wewe.
Ukipiga shavu mimi nageuza. Mzee Dube hawezi akacheza pale mechi 6. Lile gari la mkaa wiki mbwewe wiki Manzese hapo. Mimi nakwambia kweli, gari la mkaa wiki mbwewe wiki naita mkaa Manzese hapo, wiki mbwewe kwenye kuchukua mkaa wiki Manzese hapo, tripu moja moja.
Wiki
Mule hamna kitu kaka. Umeona nani Azamu pale wachukua ameondolewa matatizo, lakini Dube mule hamna kitu. Ile yani hawezi akacheza mechi mbili bila kupata pancha. Na pancha yake yule muda mrefu kama katapila ukipata pancha kuziba kwake miezi miwili mitatu mpaka 6. Yani pale Yanga amejichanganya. Mimi nakwambia ukweli.
Wamejichanganya sana.
Sema kwa kuwa pale ni sema kuchukua pensheni, ngoja akachukua pensheni yake pale Yanga.
Watani zako unawaambia nini kwa namna ambavyo unaangalia safu yako ya kiungo, kwa sababu tumeona juzi kiungo chao dhidi ya Augsburg wametamba sana, wamesema Simba wasilete timu. Wewe ukitazama wachezaji wako kina Fabrice Ngoma, kina Okejepha, kina Jean Charles Ahoua, unawaambia nini kweli tarehe 8 hao?
Mimi naambia tu tarehe 8 waje pale Benjamin Mkapa, waje waangalie pira biliani linavyotandazwa. Umeona bwana? Waje Benjamin Mkapa waangalie pira biliani linavyotandazwa pale. Umeona bwana? Na safari tumemchukua kocha kutoka South Africa hapo Mkaburu, tumemchukua tumemleta hapa.
Fadlu Davids.
Na soka la Kiafrika analielewa. Huwezi kwenda kumchukua kocha siji kutoka Argentina huko siji wapi. Soka letu la Kiafrika linaeleweka kwamba nipange hivi nipange hivi, si Mwafrika mwenzetu.
Argentina lakini si amewanyanyasa, amewapiga 5 dokta.
Baba, zile tano za mipango baba, haiwezekani Manula katoka baada ya kwenda Muhimbili kwenye kliniki yake moyo mlete uwanjani kwenye mechi kama ile. Ile ni mipango. Sasa ile mipango sisi tumeshaisafisha. Yaani ile mipango tumeshaisafisha na wale wote tumewaelewa. Wale wote waliotufanyia vile tumeelewa. Haiwezekani golikipa ukae majeruhi mwaka mmoja na miezi kadhaa uje mpake kwenye mechi ya dabi. Ile ni kutokosea adabu sisi wana Msimbazi. Sasa ile tatizo lote tumeshajua. Sasa tumewaleta wachezaji damu changa. Umeona bwana? Kwa hiyo lile tatizo sasa lile hakuna tena. Tumewaleta alafu sasa tumewaleta viongozi wale wanaejua mpira. Sasa hivi yule engineer akae atulie. Zile mianya yake yote alopita sisi tumeshaijua. Sasa na sisi tunajua tutapita vipi. Wamekuja wale watu wa mpira wale wanajua, wazee wenyewe wanajua, wanajua fitina wale.
Lakini katika miaka hiyo hiyo kiongozi huyu Hersi amefanya mambo mengi makubwa sana katika ligi yetu ya hapa Tanzania, lakini pamoja na ligi ya mabingwa ameweza Kufanya vitu vingi sana kwa muda mfupi. Kitu gani ambacho kinakupa wewe imani kwa kuona kwamba msimu huu labda ajipange?
Hakuna kitu alichokifanya. Sana sana ikakutana tu na zari la mentali. Umeona bwana? Pesa alizotafuta ulizotafuta mwenyewe sio pesa za ulisile, kakutana tu na zari la mentali, lakini hakuna kitu chochote alichokifanya.
Vipi kama zali likiendelea?
Kaka, bahati haiji mara mbili. Kuna bahati ikipita mwezi mwingine naye anatakiwa aipate. Sio kila siku ipate wewe. Yaani ukipata bahati wewe leo, kesho tena sio wewe, anakuja mwezi mwingine ndo anatakiwa apewe hiyo bahati. Umeona bwana, sababu yani bahati ni kama vile kuimba kwenye wanamuziki, wanaimba wewe unaye anaitikia, yule mwingine naye anaitikia, maisha yanaenda. Huwezi ukaimba yeye nyimbo yote umalize peke yako.
Kwa hiyo kuimba kupokelezana.
Atakusikiliza nani? Kuimba kupokezana safari za mwetu.
Niambie mchezaji ambaye wewe wa Yanga unamkubali zaidi
Mimi wa Yanga nisiwe mnafiki.
kwa kiwango chake.
Nisiwe mnafiki wa Yanga. Pale Yanga mimi mchezaji nakubali Maxi, mimi Maxi namkubali. Lakini wote twende betu tukakutane huko huko. Hawana formula yote, wanakimbia tukone yule mwanariadha Aziz Ki, yeye kazi yake akipata follow ikitengwa hapo basi ndio bahati yake. Lakini hawana jipya. Na huyo Chama alosema kwamba mimi nani Chama atamkataa. Sababu Chama pale katoka Spain kenda Ujerumani Bundesliga pale Yanga Bundesliga piga mbele huko tukutane. Sababu pile Chama atakavyo subiri kwanza mpasie mchezaji fulani, Yanga ataona kama vile huyo mamluki. Hawakai wote atakuja kuniambia kaka Yanga Chama atakuja kumkataa yule mpira anaenda pale. Simba sisi tulikuwa tunajua tucheze naye vipi, lakini Yanga pale ataona anamchezesha matokeo sababu anatakiwa ampigie Aziz Ki kule mbele endi akabutue. Sasa Chama pale pale Yanga hakuna hivyo. Sisi Simba tulikuwa tunacheza mpira tunajua Chama afanye vipi.
Kwa watampiga makofi.
Yule atamkataa kaka, atamkataa yule Chama. Mimi nakwambia nasema mkataba wenyewe saini ni mwaka mmoja, na ndio maana akajijua mwaka mmoja mwaka pili. Na yule Chama toka aje hapa Tanzania hajawahi kwenda kushtaki FIFA. Kwa safari atakwenda kushtaki FIFA, kushtaki Yanga.
Kwa nini hawashtaki?
Lazima tu FIFA Yanga kwani wachezaji wangapi? Klabu gani bwana washtakiwa na wachezaji kutoka hapa karibuni wachezaji 7 wameishtaki. Kwa hiyo Chama hajawahi kwenda kushtaki FIFA huko. Wameenda kina Morrison, wameenda kina Okwe, kina nani. Kwa hiyo Chama ana hamu ya kwenda FIFA sababu pale Simba alikuwa analipwa staki zake zote na alikuwa na heshima yake pale, ashajijengea umaarufu wake. Unajua kila mchezaji anakuwa na umaarufu wake. Alikuja pale Okwi, alikuja pale marehemu Mafisango, umeona bwana na umaarufu, na pale akaja Chama akawa na umaarufu wake. Sasa kwa Chama kule kwa Yanga atakuwa mgeni, yani unajua kila ukienda kijijini wenyeji umewakuta. Kwa pale atakutana na watu wenye umaarufu wameshajijengea kina Aziz Ki kina nani, yeye atakuwa tu kama mchezaji wa kawaida. Yeye ndio Chama akaenda pale kama bango tu la kuuzia jezi, ndio Yanga alichomsajia. Lakini sio sema kwamba walikuwa na nia naye sana, yule kaenda pale kama bango la kuuzia jezi.
Ukitazama pale kwenye kikosi cha Young Africans, watu wengi kuna mjadala ambao unaendelea. Wapo wanaoamini ujio wa Chama lazima kuna mchezaji ataathirika katika eneo lake, kwa maana labda Pacome, Stephane Aziz Ki. Unaona nani unaomuona ukitazama kwa hao watatu, Stephane Aziz Ki, Pacome, Chama, nani anaweza kuathirika pale na ujio wa mwenzake?
Huyo Chama ndugu, mimi nakwambia kweli Chama huyu ndo atateseka pale. Sababu huwezi ukamweka Pacome ukamweka Pacome umuingize Chama, kitu kama hicho hakiwezekaniki. Yule pale Chama itabidi asubirie sana, akae benchi, labda mchezaji mwingine aumie ndio yeye aingie. Utakuja kuniambia pale, lakini kusema kwamba mweke Aziz Ki au Pacome benchi, kitu hicho hakiwezekaniki. Wana Yanga hawakubaliani nalo na hilo swala. Kwanza ujio wa Chama kwenda pale Yanga wengi walikuwa hawataki, ila akaenda pale kama vile kusema kwamba ngoja tuikomoe Simba. Simba huwezi ukaikomoa, Simba ni klabu kubwa, huwezi ukaikomoa.
Dokta bwana, kuna mambo mawili nataka tumalizie hapa. Kuna Simba Day, uzinduzi wake unafanyika rasmi kesho Morogoro. Mnaenda na treni nini mpaka Morogoro kule, mnapiga kampeni zako, jioni mnageuka.
Ndugu yangu, sisi kila mwaka tunakuja na ubunifu, na huo ubunifu haitoigwa na klabu yoyote hapa. Sisi ni unajua siku zote mwenye shughuli yake ana shughuli yake. Kama ilivyo unavyoona ngoma Dar es Salaam asili yake Mzaramo. Uwezo ukampika mwenzangu si mgoni si kutoka wapi kwa mpiku Mzaramo. Uwezo ukampika. Sisi kila mwaka jana tumekwenda na kibegi kule mlima Kilimanjaro. Alafu sisi sasa tunashirikiana na nchi yetu kutangaza utalii wetu. Tumeenda na kibegi mpaka kimepanda. Safari hii tunachukua treni yetu hii ya SGR ya umeme. Tunakwenda Morogoro, tukishatoka hapo Morogoro tunakwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mikumi, kule nakwenda kutana sasa na Simba zetu, Simba asili sasa, asili jina letu. Tumekwenda kijijini kwetu kule kwenye wale wanyama wetu kwenye jina letu.
Fungo chake, kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na Haji Manara sasa amerejea rasmi katika mpira, shughuli hizi za kimpira, maanake alifungiwa kwa miaka miwili.
Mimi Haji Manara kwa kusema kweli nisiwe mnafiki. Kakaangu yule kweli mimi nampenda, namkubali, umeona? Unajua siku zote bwana Mtu ambaye hajakufanyia mabaya na wewe usimfanyie mabaya, wala usimseme kwa mabaya, ila namwambia tu ndugu yangu kakaangu Haji Manara anapoongea kauli zake kwenye media awe na sehemu za na stara kidogo, sio yeye aongee tu aongee. Wewe leo yeye Haji Manara huyo huyo alikuwa anamsema Karia, umeona si Karia hivi, na wakati Karia Haji Manara alifungiwa yule pale na Malinzi, umeona alifungiwa na Malinzi yule pale, Karia akaja akamfungulia. Sasa mtu kakutoa jela, alafu huyo mtu unamlaumu. Unamlaumu kivipi? Kila siku Karia si hivi na hivi. Karia ndio kamtoa jela, alifungiwaga na Jamali Malinzi. Karia kamtoa pale, akaja akaambia jamani, mimi najua ndugu yetu kazi yake ndio kwenye mambo ya soka ndio anapata riziki zake. Sasa atakapokaa huko itakuwa sio vizuri kamfungulia, afu huyo ndio akana muona mbaya. Mimi naambia tu Haji Manara amefunguliwa, basi awe na stara kwenye kuongea kwake, sio aongee kupitiliza. Alafu sasa Haji Manara amesoma sana madrasa, yule anaelewa mambo ya dini. Ujue familia zilizolelewa katika mazingira ya dini inakuwa familia zenye ustaarabu. Lakini sasa mimi nashangaa kaka Bula akikaa kwenye media anaongea anavyojua yeye, anaongea mpaka kupitiliza. Kwa hiyo kafunguliwa, asifikiri kwamba alivyofunguliwa hafungiwi tena. Anapofanya kosa anafungiwa tena, sababu ya kufungiwa anafungiwa tena. Kwa hiyo lazima ajirekebishe. Ndio kama hivi kule Zanzibar magereza jua anaita zetu chuo cha mafunzo. Kaenda mafunzoni, kama kajifunza, kama kahitimu, sasa hapo ajifunze kwamba hapa ninavyoongea sio vizuri.
Una tuzo hapa moja kwa wasemaji. Una Ahmed Ally, una Ali Kamwe, una Haji Manara. Tuzo yako unampa nani?
Nampa Ahmed Ally.
Kwa nini?
Ahmed Ally kwanza ni semaji la CAF. Ujue kuna Ahmed Ally anapoongea anaongea jambo, yani Ahmed Ally anaongea jambo afu unalielewa. Sio kama mtoto Ali Kamwe. Huyu mtoto Ali Kamwe anajiongelea tu, anaongea sababu Simba kati inaandaa Simba Day, Ali Kamwe alikuwa yuko shule, hawezi akaielewa Simba. Yeye anakuambia Simba wametuiga sisi, tumewaiga kwa lipi? Labda kumwiga Simba tulichowaiga wao, tulichomwiga Ali Kamwe labda kuvaa miwani mikubwa ndio tulichomwiga. Lakini Simba katika nchi ndio kila kitu mwanzilishi. Timu ya kwanza kuvaa jezi Tanzania Simba. Yanga alikuwa anaitwa Gongowazi, alikuwa anacheza mpira Jangwani na miguu kama chanuo, hata viatu hawana. Yanga ilikuwa inaitwa Gongowazi kwa Jangwani pale. Simba ilikuwa inavaa jezi toka enzi hizo. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa mimi namwambia ndugu yangu Ali Kamwe, hakuna kitu ambacho Simba amekifanya Yanga ndio kapitia kwenye mgongo wa Simba kuiga, ikiwemo hii Simba Day. Sio kwa anatucheka sasa. Sikuwa anatucheka, oh sijui hiyo au sijui hivi na hivi. Ah, nao ameanzisha siku ya mwananchi. Usione aibu. Ujue siku zote ukitaka kufanikiwa, nenda kwa aliyofanikiwa. Kamueleze bwana mwenzangu ilikuwaje kwaje na kuelewesha. Sasa nataka kufanikiwa, nenda mtu ambaye hata mia hana, atakupa ushauri gani?
Kwa nyinyi na Yanga nani wabunifu zaidi?
Sisi wabunifu, yani ubunifu wetu sisi.
Vitu vitano mlivyoanzisha Yanga akafata. Vitu vitano mlivyoanzisha Yanga akafata.
Vitu vitano.
Yes.
Kwanza kabisa sisi hapa ndio timu Tanzania hii ndio timu tulozindua Simba Day.
Moja.
Umeona? Simba ndio timu ilobeba vilabu vinne kushiriki kombe la shirikisho na klabu bingwa. Yaani timu nne zote zimetoka enzi ya Nabii Nuhu, toka enzi ya Fati akina Ndolanga. Simba ndio imekuja kuvibeba vilabu akiwemo ya Yanga tumembeba naye. Sasa hilo nao halioni Ali Kamwe halioni.
Tatu. Kweli tatu. Bado viwili.
Viwili kama vipi sasa hapo? Hapo hivyo mimi ndio vitatu ndio ninavyovielewa.
Na kuongeza na kimoja ulichosema na jezi. Maana vinakuwa vinne, bado kimoja.
Hicho kimoja. Hicho kimoja da. Timu ya kwanza kuvaa viatu yani Adidas, zile Adidas, yani Adidas mpya zilizotoka dukani. Yani ni Simba. Yanga alikuwa na peku peku kaka. Yani ukienda pale utafikiri ng'ombe gulioni Vingunguti kule ng'ombe walikuwa wanauza madole hichi kidole cha Bale Msaidi Mwamba.
Na hiyo kipindi hicho walikuwa wanacheza ligi kuu hiyo.
Ligi kuu akaenda mazoezini kaka, jezi bukta anafanya kufua anaanika, wewe jezi yako unafua mwenyewe unaenda nayo, lakini Simba kila siku wanakuja na majola ya jezi wanabadilisha pale. Umeona bwana? Wanakuja na majola ya jezi wanabadilisha pale Simba. Yanga jezi ukifua ya kwako ucheze nao miezi miwili mitatu, hiyo hiyo kwetu inaitwa kankuvae.
Ya tano imekuwa klabu ya kwanza Yanga kuwaiga wazee.
Do.
Simba ndio, yani Yanga imekuwa klabu ya kwanza kuwaiga Simba kusajili wazee.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana Dokta, bwana mimi kushukuru sana, shukrani sana bwana mtaalamu.
Basi hamna shida ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo hapa, karibu sana, sisi tuko hapa Ubungo.
Sisi tunahesabu tu mechi, tunahesabu mechi ya kwanza mpaka ya sita Prince Dube ili tuje tukamilishe.
Kaka, uje unipige vibao wewe mwenyewe kama atacheza mechi 6 kwenye ligi ule. Mimi nakwambia ukweli, uje unipige vibao. Kama atacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku inayofuata njoo hapa kaka. Mimi si niongea mimi mwenyewe, njoo hapa.
Yaani kipindi hicho mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano yuko Muhimbili Moi kule, Yanga waweza kumpeleka mchezaji Saudi hawana. Wao wameingia mkataba na hospitali moja, si Aga Khan, si hospitali gani, ndio mchezaji wake akiumia ndio anapelekwa hapo. Uweza kupelekwa Saudi kama Azamu. Yanga hawana, Yanga ameingia ubia na hospitali moja Aga Khan hapo. Lakini Dube kaumwa, Azamu amempeleka South Africa, kakaa karibuni miezi 3, kaitia hasara Azamu. Kwa sasa hivi Azamu imeshukuru kwamba imelibwaga lile zigo, achane nao, wasio na mawazo naye tena.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyo ni dokta mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye ametoa ahadi kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye kama atacheza mechi 6 za ligi kuu soka Tanzania bara tumpige makofi. Na sisi tunaitunza hii na mahakama itusaidie bwana, isionekane kama tutahatarisha usalama wa raia wake. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado.
Bonge la kofi.
Sio wewe.